Unajua Kenya sio nchi, kile ni kishikilizio cha dunia. Yaani dunia iko hivi, alafu kuna kile kinachoishikilia dunia, ndio Kenya yenyewe.
Sai Kenya is trending globally. Kenya is trending worldwide.
Wakenya tulieni, mwache kumwona IShowSpeed kama ni kitu cha maana sana anakuja kufanya Kenya. Mkimwonyesha sana IShowSpeed ana maana sana kama nyie, atawa ignore kama vile aliignore wale wa nini wa South Africa. Si mnaona? Sasa mwache kumuonyesha IShowSpeed kama ni yani mtu wa maana sana kwenyu, msimuonyeshe kama ni mtu wa maana. Yani mumchukulie tu kama kawaida. Hey, mumchukulie kama kawaida vile mnamuona Diamond, mumuone kama IShowSpeed hivyo hivyo. Hey, mwache ni content creator kama nyinyi. Mbona ni YouTuber kama nyinyi? Mbona mnamchukulia hivyo? Kwani Mungu? Kwani Mungu? Mnajiandaa sana kwani Mungu? IShowSpeed kwani Mungu?
Well done Watanzania. Unaona vile Watanzania at least wamefurahia vile IShowSpeed amekuja Kenya. Na wanafurahia mpaka wanasema vile wanafurahia vile Kenya wamemkaribisha vizuri. Mpaka wanashangaa Kenya tuko planet gani? Wanafikiria tuko Afrika. Wanashangaa kabisa. Within 2 hours IShowSpeed alikuwa na 300,000 subscribers. Hata Watanzania wanashangaa, hii Kenya ni nchi gani? Hii Kenya ni gani? Hii Kenya inafanyanga vitu aje? This is what I was telling you in the other video, that you need to be proud of your country. Always be proud of your country. You see, other countries, our neighbors, they are even appreciating us. They are appreciating the way we are doing things. But you guys, instead of appreciating people, appreciate visitors, appreciate people, nyinyi mnataka kuwaimitate. Mnasema eti hata hamjui IShowSpeed alikuja Kenya kufanya nini. Nyinyi mnafaa mfurahie eti kwa sababu president amemwelcome, mnasikia vibaya, mnasikia wivu. Si nyinyi pia mfanye hivyo, mtembee muone kama mtapata, mpeleke, muige huo mfano, mpeleke other countries. Mnaona vile Watanzania wanafurahia. Watanzania ni watu wakarimu, wamefurahia vile tumemkaribisha na hata wanaomba aende kwao. Hata kama alienda ikapatikana hawajui English, that doesn't mean that they can't, they don't, hawana wema.
Wakenya nimewaita mara tatu. Wakenya mnazingua sana. Nyinyi mnataka mjitie ukubwa ya kwa nchi yenu ni ndogo. What is this problem now?
What are you saying?
Sisi tunajua kuongea Kiingereza, si mtu anatujua kuongea Kiingereza, tunakijua vizuri. Msijitie ukubwa. Nyinyi hamwezi kushindana na sisi wa Tanzania. Sisi tuna kila kitu. Wasanii bora tunao, pesa nyingi tunazo. Nyinyi mnataka mjitie wakubwa wakati nchi yenu ndogo. Wa Kenya tutakibwana sasa hivi. Mkiendelea ugomvi wenu na Tanzania, tunafuata huko huko mlipo. Sio mnajitia nyinyi wakubwa, nchi yenu ni ndogo. Tunaongea, tunajua kuongea Kiingereza sisi.
What is he saying?
IShowSpeed amejaribu kuongea nao, wengine wamekuwa na shida kuongea, wengine hawaelewi English, wengine wamekuwa na matatizo, but at least wana appreciate. Wanashangaa hii Kenya ni nini huwa wanafanya. Ona wa Nigeria vile wamejitokeza, wamefurahia mtandaoni, mpaka wengine wanasema hata hao wangepewa hiyo tu kidogo yenye wameshow IShowSpeed. Na nyinyi mnataka kucheka. Ona vile IShowSpeed ameenda mpaka amekutana na Wamasai wa TZ, anawauliza maswali into English, anawauliza jambo into English, lakini hawaelewi. Lakini Watanzania na nyinyi English yenyu yenyewe ilipotea. Nyerere alichukua kila kitu.
Unajua kuna hii dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, alafu kuna sehemu wamewekwa Wakenya. Guy!
Kenya mnapenda sana kuvunja rekodi.
Ujamaa, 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 ujamaa. Yani hata mwezi elewa what IShowSpeed anawauliza. Surely. Nyinyi ni Mungu tu. But anyway, that doesn't mean that hamwezi endelea. Mtie tu bidii pole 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 pole. Mnaweza kuja Kenya hata muongeze English kidogo. But the good thing is mumekubali na mumeona na mnashukuru vile IShowSpeed amekaribishwa. Ametembea kila pahali. Ameenda Gikomba, Ameenda, ni mtu wa kawaida na amejiweka chini na akatembea na watu. Ameenda kila pahali penye angefikiria kwenda. Hii imepatia Wakenya umaarufu. We should be proud of ourselves of what we did. Na nyinyi tu Gen Z, instead museme mfurahie vile wenzenyu wanafurahia, wamemkaribisha vile wanaona tumemkaribisha vizuri, nyinyi mna imitate. Hata tujue amekuja kufanya nini. Eti sasa hii ni upumbavu gani? Eti sasa huu president nini mbaya naye? Mlikuwa mnataka president asiseme chochote. Nyinyi mambo yenu ni magumu sasa. Mahali mnaelekea nyinyi Gen Z, sioni kama tutaelewana vizuri kwa hii mtandao. Hii mtandao hii Gen Z, sioni kama tutaelewana. Msipotu heshimu President William Samoei Ruto. Mpe heshima yake. Eti kila kitu akiongea ndio huyo mmetoka. Mnasema sijui nini. President amesimama imara. President wa akili. President amesoma. President anajua kupanga mambo. Sasa anatupangia vile tutafika Singapore. Nyinyi mna imitate. Kwa hivyo sisi tukielekea hiyo Singapore, nyinyi mtabaki nyuma. Asanteni sana Watanzania kwa kazi ambayo mmefanya kutushukuru. Mimi nawashukuru sana na muendelee na huo moyo. Mwachane na hawa tu Gen Z wa Kenya. Tu Gen Z wa Kenya hatuna akili. Toto tumekula Blue Band, hata hatutaki kwenda kazi. Tunataka tu kukaanga kwa nyumba, tukienda kwa mitandao. Toto tujinga kweli kweli, hata tujui kuosha nguo. Gen Z mtalani. Mimi nimeshawaoni tu. Mimi kitu tu nimewaoni, tokeni mtafute kazi, hata kama ni kusukuma mkokoteni, nendeni msukume mtafute pesa.
Wakenya, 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 nimewaita mara tatu. Wakenya mnazingua sana. Nyinyi mnataka mjitie ukubwa ya kwa nchi yenu ni ndogo. What is this problem now?
What are you saying?
Sisi tuna
Mwache kujifanya hapo na hamna pesa. Hamna pesa na mnajifanya. Nyinyi kazi ndio itawaweza, ndio mtoke hiyo online. Msiseme Mungu hakusema. Mungu amewaambia. Mungu amewaambia kwa sababu nyinyi ni kama watoto wangu.